Macho. Wala ainani tazniani wazinahuma nadhar, macho. Leo mara ngapi sisi tunaangalia vya haramu? Mtu anakaa kijiweni kabisa ananuia na waitu kusafisha macho. Kusafisha namna gani? Yaani yeye kusafisha kwake macho ni kuangalia wanawake wanaotembea uchi. Macho, mtihani mzito katika macho. Leo watu wengi tunazini kutumia macho. Wala ainani tazniani wazinahuma nadhar, na macho pia yanazini na kuzini kwake ni kuangalia. Kila vivisivi tunavyoangalia, basi Mwenyezi Mungu anatuandikia madhambi. Wengine anasindikiza, likitoka huku anasindikiza mpaka linakatiza, likitokeza lingine analifuata mpaka linakatiza. Yani yeye ndo maisha yake alivyo. Akikaa kijiweni kazi yake kusifia wanawake tu, kama alivyosema Ustadha Sara. Utakuta wengine wanasalimia kihuni. Hii salamu alaikum sasa hivi imetumika kihuni. Watu waitoe salamu alaikum kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba hamtaingia peponi mpaka mpendane, na hamtapendana mpaka mtoleane salamu. Afshu salama bainakum tahabu, toleaneni salamu baina yenu mtapendana. Salamu hii sasa hivi haitoki kwa maana ya kupendana Kiislamu, bali tunapendana kihuni. Leo utakuta kijana wa Kiislamu kakaa katika kijiwe, akimuona mwanadada kajistiri, kavaa hijab, anaanza kumsalimia kihuni, kwa sababu katika nyoyo yake kuna maradhi ya zinaa. Basi anasalimia kihuni, assalamu alaikum. Yaani salamu ya kihuni, si salamu ile ambayo ikatoka katika nafsi, kwa maana salamu ya kutengeneza upendo, upendo wa Kiislamu, kupendana kwa ajili ya Allah, la, bali salamu ya kihuni. Sasa haya ndo maisha tuliyochagua sisi Waislamu sasa hivi.